Leo kwa sababu dakika za jioni kabisa ndio mnaruhusu goli.
Hii haikuwa sare, hii ilikuwa bao tatu. Yaani mechi ilikuwa bao tatu. Alikuwa anakufa bao tatu. Tena kipindi cha kwanza bao mbili, kipindi cha pili bao moja. Na kuuliza swali, umeona Kibdesi kafanywa penalty ndani ya boksi, refa anatoa nje. Maajabu makubwa mpira haya. Maajabu makubwa mpira haya. Hata ambaye sio refa anaona kabisa ile pale ni penalty, lakini refa anatoa nje makusudi kwa sababu ameshaandaliwa bahasha. Mpira huu kujumiwa mpaka lini? Viongozi wa Simba hawezi kuongea kwa sababu wakiongea watafungiwa. Mimi Dr. Mohamed Hamisi nafungia nani? Mimi wa chama na shabiki. Refa Kayoko tumuogopi, ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Tunamwambia tutamsomea Albadili sisi. Nasubiria tutamsomea Albadili Kayoko. Ametuzoea dabi ya mwisho. Makosa haya akafanya. Leo hatuwezi kuchambua mpira hapa, tunatoa lawama.
Mmefungwa mbele ya Arajiga.
Hatujafungwa.
Mmefungwa mbele ya
Sisi hatujafungwa wewe. Tumetengenezwa Ramadhani Kayoko amewapa goli. Sisi hatujafungwa. Man of the match Ramadhani Kayoko ndio man of the match.
Dokta, sio mara ya kwanza kutoa lawama kwa Kayoko, lakini hakuna kinachobadilika.
Ni kwa sababu wenye mamlaka wamesema. Tunamwambia Wallace Karia, tunamwambia Wilfred Kidao, tunamwambia hizo nafasi ambazo wanazo wasitumie vibaya. Wallace Karia tunakwambia rais, mpira wa nchi unaharibika na unaingia gizani kwa sababu ya Uyanga ambao umetawala pale TFF. TFF umetawaliwa na Yanga. Kuanzia TFF, kuanzia bodi ya ligi wanaokopa refa huyu wamempanga. Taarifa ninazo. Mzee wa kubwa ninazo taarifa. Refa huyu amepangwa.
Kama nchi hii bila Yanga haiwezekani, watu waambie.
Ilikuwa sio huyu. Kama nchi hii wamepanga Simba asifunge Yanga, watuambie. Na kama kuna bingwa wamemwandaa msimu huu watuambie, tujitoe kwenye ligi.
Tuambie tuelewe. Watuambie pia. Ndio. Tunaweza tukaenda kushiriki ligi nyingine.
Huu sio mpira, ni mpira ovyo.
Haiwezekani. Tunaweza kushiriki
Kayoko, huu mpira ovyo ambaye hata ndio kapu hawezi kuchezesha Kayoko.
Timu taasisi kubwa haiwezi kunyanyasika hivi.
Mambo ya ovyo.
Hatuwezi kunyanyasika.
Tunamwambia Karia aangalie.
Taasisi kubwa. Nchi nzima.
Karia, Rais Karia angalia, Wilfred Kidao angalia, kamati zako angalia. Huyu Ramadhani Kayoko sisi hatumtaki. Tumeshalia mara nyingi, hajawahi kutusikiliza. Mambo ya ovyo kabisa.
Nani ambaye akichezesha labda kwa upande wenu waga mnakuwa mnalizika?
Atisi wale wa mabinti wale, Jonisi Rukai anamkumbuka. Wale kidogo wanakuwa na fair, Tatu Malongo wale unazuri. Vizuri wacheza vizuri. Elisasi kidogo. Elisasi unaona amecheza dabi iliyopita. Alicheza vizuri japo na yeye alitunyonga penalti moja. Kwa hiyo kuna watu wakichezesha na leo fair play imechezeka. Leo angalia hapa binafsi. Tumenyongwa hadharani. Ni mtu ananyongwa mbele ya mahakama ndio leo. Yaani mahakama hii hapa mahakama kuu. Ni mtu ananyonga mtu mbele ya mahakama kuu na achukuliwa hatua. Ndio leo hapa. Hakuna chochote ambacho tumetuzidi Yanga. Tuna timu bora sana, tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, isipokuwa tunafungwa kwa hujuma za TFF, bodi ya ligi pamoja na Yanga ambazo wanafanya, ndicho ambacho tumetuzidi wao. Hakuna mpira hapa tu wametusha mpira, hakuna. Upuvu mtupu. Na ukitaka kujua hili, isubirini Yanga. Sina kwenda kucheza group stage ya CAF Champions League. Mtaniambia. Mtaniambia. Sio tukio moja, matukio mengi, matukio matatu.
Penalti tatu zimekataliwa leo.
Hakuna bora wote. Wamecheza ovyo. Tumeposesi mpira mwanzo mwisho, tumeposesi sisi.
Sawa, unakumbuka nafasi za magoli ambazo nyinyi mmetengeneza?
Nafasi.